Naam. Leo kwa mara nyingine tena tuendelee na darasa la kitiba. Leo tupate faida kwa mnyama aitwaye ngekewa. Naam, dawa hii nilikuwa nayo kipindi cha nyuma na iliisha, kwa hiyo sasa hivi umeniingia na mzigo mwingine mpya. Kwa hiyo ukumbusho kwa wale ambao walikuwa wanapiga simu wanahitaji, basi mzigo umenifika, lakini pia tupate faida juu ya mnyama huyo ngekewa, anaitwa ngekewa. Na ni mnyama ambaye anapenda sana kuishi katika vyanzo vya maji, ndio maana hata picha zake nyingi utazikuta yupo katika vyanzo vya maji. Na mnyama huyo pindi anapojiweka hadharani, basi wanyama wengi au wanyama wote duniani wanakuwa wanamsogelea na kumdandadanda, wakiwemo nyoka, kobe na kadhalika. Wote hao humdandadanda na kumshangalia pasipo kumdhuru. Basi mnyama huyo ngekewa ni mnyama ambaye ana bahati mno kuliko wanyama wote duniani. Basi na sisi tunamtumia mnyama huyo kama mvuto kwa lengo la kung'arisha nyota, kung'aa zaidi na mambo yako yaende zaidi. Na tupate faida kadhaa za mnyama huyu wa ngekewa. Faida namba moja ya mnyama huyu wa ngekewa ni mvuto wa mapenzi. Na kama unasumbuliwa na ishu za mapenzi, aidha umetelekezwa au kuna mwanamke unamtaka lakini yeye anakuwa anakataa, bado anaendelea kung'ang'ania na misimamo yake ile, mimi nina mtu wangu na mtu wangu na mtu wangu. Kumbe ukifuatilia kiundani zaidi utakuta hana, ila hivyo tu anakuwa mtu wa kuzungusha zungusha. Kwa hiyo cha kufanya katika tiba ya mnyama ngekewa, cha kufanya unatakiwa ukipate kigozi chake kama unavyoona hapo, ngozi yake hiyo utavoipata, basi utaichoma. Ukishaichoma ule unga sasa, usembe wake kwa kama mkaa, jivu la mkaa, ndio utatumia aidha kupaka mwilini kwa manuizo husika, utatumia huo kuchoma kwa manuizo husika, na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Yaani huu ni mvuto mkubwa kuliko mivuto mingine ambayo mtu unafikiri. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anacho kigozi chake hiko au anaye mnyama huyo, basi bila shaka unaweza ukapata pesa muda wote, na unaweza ukatoa maoni hapo chini nikakufanyia mpango ukafanya biashara kwa haraka zaidi, kwani wataalamu wengi wanakuwa wanamhitaji mnyama huyo au kigozi cha mnyama huyo aitwaye ngekewa, ila uwe na uhakika kwamba kigozi ni cha ngekewa, maana sasa hivi kuna mambo ya ujanja ujanja sana. Na utafanya hivyo kwa mara moja tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mambo yatakuwa mazuri zaidi, kwani usembe huu wa ngekewa unakuwa haurembeshi zaidi. Naam. Kwa hiyo tumia, mambo yatakuwa mazuri. Pia kama mwili wako uko freshi, maana yake una nuksi mikosi, basi dawa hii ndio inaleta mrejesho kwa haraka zaidi. Kwanza ukiitia tu na mafuta ya nazi, ukiweka kwenye cha mkono ukitia mafuta ya nazi, alafu ukifanya kama unapaka paka mwilini, maana yake yani ukiwa ukilombokeza pale, basi nuru ya nyota yako inakuwa inafufuka, chochote utachokifanya kinakuwa kinaenda. Kama sijui masuala ya wanawake yote utampata imo. Na faida nyingine ya ngekewa ni mvuto wa kupata kazi. Kwa wale ambao utakuwa wanahitaji kazi, wana certificate zao, lakini kila wakienda ku apply wapi, basi tumia ngekewa kama chanzo au vyanzo vya wewe kupata kazi. Utumia tu kupaka, kuchoma, mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo mwenyewe utachagua njia mojawapo ya kutumia kati ya njia hizi mbili, kwamba ipi ni mzuri zaidi, tumia, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo kigozi hiko kama unacho wewe mwenyewe unaweza ukatumia, sio mpaka uje ofisini. Kwa hiyo kama una uwezo hata kutafuta basi tafuta, kama unacho basi inakuwa ni vizuri zaidi. Na pia kuna wengine utakuta wanahitaji kupandishwa cheo, upendo kazini. Katika kipengele hiki cha kupandishwa cheo, cha kufanya kutokana na mvuto ni mkubwa zaidi, sio mpaka uyafahamu majina ya bosi. Wewe unaweza tu ukapaka dawa hiyo ukasema fulani bin fulani nina dhumuni yangu, na kutumia mvuto huu mkubwa wa mnyama huyu ngekewa, basi na mimi nataka niwe na ngekewa kuanzia sasa. Nitapokwenda tu kazini, basi bosi mwenyewe atoke kunipenda zaidi, yani kunipenda kuliko pitiliza, na aniweke katika kitengo kilichokuwa kizuri. Kwa hiyo utakuta ukifanya kazi tu kidogo utakuta ni mapokezi yake, yani zile sifa zake zitakuwa nyingi, hey, anajitahidi nini. Kwa hiyo vitu kama hivyo ya, kwa hiyo unaonekana ukifanya kazi kidogo, basi inaonekana kazi hiyo yani mapokezi yake makubwa, utakuta vitu kama hivyo. Kuna wengine utakuta wanahitaji kuthaminiwa. Utakuta ndoa nyingi utakuta mume amthamini mke kama mke, ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa, ili uthaminiwe katika ndoa yako, katika mapenzi yako, basi unaweza ukatumia unga huu wa ngekewa na mambo yanakuwa mazuri zaidi. Kuna wengine wanataka kusikilizwa, kukidhiwa haja, maana katika kusikilizwa, kukidhiwa haja, hapa katika kusikilizwa, kukidhiwa haja, mnyama huyu hata dalali wale wanaotumia. Dalali ana uwezo, maneno yake yanakuwa na nguvu, anaweza ni akakushawishi ukanunua sehemu ambayo mbaya zaidi, yaani kiwanja kina pembe tatu, lakini ndo akutana kushawishi. Sasa yeye mwenyewe tena unakuwa unakubali, wazio mnafanya biashara mnaondoka, baadaye ndo watu wanakuja kukucheka, ndo unakuja kustuka, au baada ya kuondoka wale ndo unastuka, mbona muuza nani hivi? Lakini sasa ndo basi tena pesa ushatoa. Kwa anakuwa anatumia mivuto kama hii ambayo ni mikubwa zaidi, ila kupatikana kwake sasa ni shida, ni mtihani katika upatikanaji. Lakini kama ukipata hiyo kigozi chake tu kidogo, unapiga hela nyingi. Ukimpata tu yeye mwenyewe mzima mzima, basi ndo hela zake zinakuwa nyingi zaidi. Na pia faida nyingine ya mnyama huyo wa ngekewa ni mvuto wa biashara. Na kuna watu utakuta wana biashara zao, lakini sasa katika biashara hizo utakuta wateja wanakuja kwa kujivutavuta. Wengine wateja utakuta hakuna kabisa, yani mmoja anakaa muda kibao, afu sasa jirani yake utakuta anapiga pesa hatari, afu kuja kuangalia ubora wa bidhaa ni hiyo hiyo kama jirani yake, bei ni hiyo hiyo. Sasa utashangaa jirani anapiga pesa, yeye anazidi kung'ang'ana. Jirani akienda kuchukua bidhaa haifiki mwezi, kashamaliza yeye miezi mitatu, mpaka nafikia mahala maharage yanagoma hadi watu wanaenda kununua, wanaenda kununua ni yanaenda yanagoma hata kuiva, yani kutokana yani yanakaa sana. Basi ya kufanya tumia tu mvuto. Mvuto popote unaweza ukatumia. Biashara yako hata kama ipo Mtwara, upo huko Dar es Salaam, unaweza ukatumia tu kwa kuchoma kwa manuizo husika, basi dawa itafuata manuizo na mambo yatakuwa mazuri zaidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na ni dawa ambayo yenye inaleta mrejesho papo hapo. Kwa hiyo ukitumia kama leo, majibu utayaona, kwa sababu ni dawa ambayo yenye nguvu tofauti na dawa zingine. Yani mvuto, na mimi naweza nikasema katika mivuto ni mvuto mkubwa sana. Ni mvuto mkubwa. Lakini kama we mwenyewe ndo unahusika katika biashara, katika kuuza, tumia kupaka, sio mbaya ukipaka kama na nyingi choma, lakini ukitumia kupaka na mafuta ya nazi mambo yanakuwa mazuri.
yanakuwa mazuri. Au wengine wanatumia kuchoma, na kuchoma sio mpaka uchomee sehemu ambayo unafanyia biashara. Hapana, unaweza ukafanyia chomea nyumbani, porini, popote. Lakini mvuto huo pia unakuwa unatumiwa katika kuchanja mwilini, yaani unachanjia mwilini, yaani unachanja katika paji la uso, maeneo ya huku, pembeni pembeni, midomoni midomoni na kadhalika. Basi bwana we, kila unachokiongea inakuwa himo, unakuwa unaonekana zaidi. Mikononi, kila unachokishika unakuwa unauza. Kwa hiyo mvuto unakuwa unatembea nao mwilini, kila unachokifanya inakuwa kimo. Ila mvuto huo unaweza ukakwisha nguvu au ukaharibika pale endapo tu utavaa nuksi mikosi. Nuksi mikosi unaweza ukavaa maji ya panda. Kama unapita asubuhi asubuhi sana utakuta kuna vitu ambavyo watu wamefanya fanya, wamevunja vunja vyungu, watu wameogeshana. Kwa hiyo sasa ukipita wewe wa kwanza utakuta zile nuksi zinakuvaa wewe. Kwa hiyo na huo mvuto hapo ndio utakuwa mwisho wake. Mpaka tena uoge dawa za kuondosha hayo mabalaa ndio utumie tena mvuto, ndo mambo tena yanakuja kuwa mazuri kama zamani. Wengine wanakuwa wanakusudiwa, mfano kama katika biashara, ukiwa unauza zaidi, kwa hiyo watu wanakuloga, utakuta wanakufanyia vitu kama hivyo, kukuharibia nyota. Basi utakuta kama umetumia mvuto, basi.